Linawapa watu wengi sana ukakasi kutokana na uwezo wao wa kufahamu kwenye swala la mtu kuwa positive na kuwa negative. Kwa mujibu wa uelewa au baadhi ya mtazamo, watu wengi wanaamini au wamekaririshwa, ukiwa positive huwezi kuwa negative. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kichochoro cha uvivu wa kufikiri, na ni kwa sababu ya kichochoro cha watu wasiotaka kufanya tafiti ya kutosha. Mkufunzi amesema mwili una kawaida ya kuweka kumbukumbu, kwa lugha yao wanasema memory. Kwa maana hiyo, mwili unavyopata taarifa au mwili unavyoambukizwa kitu chochote kile, iwe mafua, chochote kile, mwili hutengeneza antibodies zinaokuja kupambana na kile kitu. Zile antibodies zinabaki hata ukitoa mimba, lakini ndani ya wiki ukipima bado utaonesha wewe ni mjamzito. Sasa kwa kichochoro hicho, watu wanaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative. Kwa hiyo kwa Afrika changamoto ni kubwa zaidi, kwa sababu Afrika walitupa taaluma yao, wanategemea taaluma ya kimagharibi. Kwa hiyo wale wakufunzi wao wameshasema ukiwa positive huwezi kuwa negative, kwa sababu mwili unakuwa na kumbukumbu. Kwa mfano, umejikata, unaweza ukapona donda, lakini bado kuna alama kama mtu huyu aliwahi kujikata. Kwa lugha hiyo, neno positive litabaki katika maisha yako yote, kwa sababu ile ni kumbukumbu au ni memory. Kwa uwezo wangu mimi T.R.Msigwa na tafiti yangu nilofanya, nilikiona hichi ni kama kichochoro cha wavivu wa kufikiri, na kuonesha kama hawa ni wavivu wa kufikiri. Nilivyopata wazo hilo, nafikiri ilikuwa saa 8 usiku, baada ya dada mmoja kunilalamikia, alikuwa takriban na umri wa miaka 23, ananiambia, T.R.Msigwa, nimeambukizwa, kwa maana hiyo nitakula.